ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وبعد، فأيها المسلمون اتقوا الله واشكروا على نعمه، ومنها نعمة الأولاد الذين جعلهم الله من زينة الحياة الدنيا وزخرفها. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu ambaye ametupatia taufiki ya kufika siku hii adhimun, siku ya yaumul Jumaa ambayo tumenadiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Enyi mliamini, mnaposikia mwito wa swala ya Ijumaa, nendeni haraka kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenda huko haraka kwa ajili ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana, lau kama nyinyi mnajua. Ndugu Waislamu, tumekuja kwa israa, kwa kuja haraka kwa ajili ya kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao tumenadiwa kwamba tuje kwa ajili ya salatul Jumua. Wapenzi wa Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya imani na Uislamu, ama kwa neema ya Uislamu na imani ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu ametujalia tumeafiki siku ya leo, kwa sababu kuna wengi ambao kwamba wanapitia katika dhurufu mukhtalifa, wanapitia katika njia hali tofauti. Kuna wale ambao kwamba wanaumwa, kuna wale ambao kwamba wamo safarini, kuna wale ambao kwamba wako katika hali tofauti. Walillahi alhamdu wal manna, ni himdi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha. Ndugu Waislamu, bila kupoteza muda tutaendelea kuwasili ama kuunganisha hotuba yetu iliyopita na leo. Bado tunazungumzia kadhia ya tarbiyatil aulad, namna ya kulea watoto wetu watufae katika maisha haya ya dunia na watufae kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya sisi kuondoka, iwe ni rasilimali ambayo tumeacha nyuma.
Tukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo halitapatikana bure kwa mdomo tu, bali lazima liambatane na vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu ametuamrisha ndani ya Qur'an, kama sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ashapitisha ni amri kwamba asiabudiwe ni mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamna yeyote ambayo kwamba anafaa kuelekezewa ibada ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anafanya afanywe ibada ya kumuwahid Allah Jalla Jalalu. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili tuwafanyie wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima wa qulu qawlan karima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kama hawa wazazi wetu, ima mama ama baba ama wote wawili, watakapofikia katika umri ya utu uzima, uzee, hapo ndio ambapo kwamba wanataka huduma zetu kama sisi ambao tumezaliwa ama wazazi ama watoto. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ni amri, si amri ikhtiyariyu, ni amri lazim, si jambo la khiari, ni amri Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuwatendea wema wazazi wetu ambao wametulea shida baada ya shida na matatizo baada ya matatizo mpaka tukafika tulipofika. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala takul lahuma uffi, na usiwaambie jambo lolote kama mfano kusema ufi, maana neno ndogo sana, yani kusema mfano mzazi akakutuma, anataka huduma fulani kwako au msaada fulani kwako kama mzazi wako, alafu ukasema neno tu ambayo hata haliwezi kuliandika, basi ni kosa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni wangapi ndugu Waislamu, wangapi watoto ambao tumewazaa, wangapi wajukuu wetu, wangapi watoto wa majirani tunaona generation ya leo, mtoto kubishana na mzazi wake, hata kumtusi, hata kutupia matusi, imekuwa ni jambo ambalo ni hayin, jambo ambalo kwamba limekuwa ni lepesi sana katika midomo ya watoto wa kisasa. Lakini matatizo ni nini? Tarbia. Mtoto huyu amekosa malezi ya kimsingi ambayo kwamba alifaa aonyeshwe ni nani baba, ni nani mama, na Uislamu umemzungumzia kiasi gani. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala takul lahuma uf, usiseme lolote, neno ndogo tu kama kutoa sauti ya kuonyesha kwamba alichokwambia mzazi hujapendezwa nacho, wallahi la adhim ni dhambi kubwa sana. Wa kul lahuma qawlan karima, ongea na hawa wazazi, ongea na hawa wazazi kwa uzuri, kwa upole, ukijua kwamba hawa ndiyo sababu ya mimi kupatikana katika dunia hii. Ni amri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada taati Allah, baada ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tutie wazazi wetu, sawanu hayyan au majita, sawa wawe wako hai au wamekufa, lazima toa ya wazazi wetu itangulie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqfid lahuma janadhul min arrahma, hawa wazazi wawili ndugu zangu Waislamu, waonee huruma, uwe mnyenyekevu, uwe mpole kwao, uwaonyeshe huruma. Ndugu Waislamu, tuko wapi katika ulimwengu wa sasa na mafunzo matukufu ya Qur'an, malezi ambayo ni malezi ambayo ya kutamanika, ambayo lao kama Natamani kila mwana mtoto wangu na mtoto wako na wangu na mwingine awe chini ya bendera ya malezi ya kitabu Allah na sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia wa qul rabbi irhamhuma. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ewe mtoto, ewe ambao kwamba una mzazi, ewe ambao kwamba hata hauna mzazi, wa qul rabbi irhamhuma, watakapoondoka katika dunia hii au wako wote hai au mmoja wao, usisahau kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qul rabbi irhamhuma, useme e Mola wangu uwarehemu wazazi wangu hawa wawili, kama rabbayani saghira, namna walivyonilea kama bado niko mtoto. Tunaomba walimu wanapokuja na wanafunzi wasifanye kelele. Ndugu Waislamu, kuwaombea wazazi wetu sawa wako hai au wametangulia mbele ya haki ni jambo la wajibu, ni jambo la wajibu kwetu kama sisi nini? Kama sisi walezi ambao kwamba tumelelewa, tumepita chini ya mikono ya wazazi wetu wawili. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Waabudu Allah, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, usimshirikishe na lolote wala chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema, wazazi wawili wafanyie charity, wazazi wawili uangalie hali zao, uangalie maisha yao, chochote ambacho kwamba ulichonacho hakikisha mzazi pia amekula. Hakikisha lolote ambalo kwamba linalokupata la kheri, angalia kwamba tena kuna mzazi wangu. Lazima tufanye nini? Lazima ndugu Waislamu turudi na mahaba ya juu ya kuwapenda wazazi wetu, ambayo ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya maisha haya dunia, baada ya wazazi wetu kutangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tena wema bado waendelea. Si kwamba unafanya wema wao kama bado wako hai, wanapokufa unasahau. Lakini malasaf shadid, tunaona matatizo mengi, watu wengi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakati mzazi wake ana haja ya kusaidiwa ima matibabu, au mzazi wake ana haja ya kusaidiwa chakula, au mzazi wake yuko katika hali ya msaada ambao kwamba afaa watoto wake wasimame naye. Ndio Waislamu, napata mzazi amezaa watoto 10, amelea kwa nguvu, amelea shida baada ya shida, akawasomesha, akaweka kila mtu, akamtengenezea maisha yake ya duniani. Lakini mzazi huyo mmoja watoto 10, wakati mzazi huyo amefika ardha al-umr, amefika umri wa unyonge, hawezi kufanya kazi, anafaa apate msaada hasa kwa watoto wake. Watoto 10 hawezi kumlea mama yake mmoja ama baba yake mmoja, anakufia ndani ya nyumba njaa. Na zama hizi watu, mtoto mzazi anapokuwa amekuwa mzee, wanachukua wazazi wao wanapeleka nyumba za wazee, nyumba za watu wazima, wanaenda kulelea huko, wanalipa huko pesa. Wallahi watu wengi wanakosa radhi za wazazi wao, wanakosa janna hii, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tahta aqdama al-ummahat, janna ya Allah subhanahu wa ta'ala iko chini ya nyayo wazazi wetu. Sawan kana hayyan au majitan, sawa wako hai au wamekufa, ni lazima tuwatangulize wema. Hadithi ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba iliyopokelewa na Abu Usaid Malik bin Rabi'a As-Sa'di radhiyallahu anhu anasema, qala bainana nahnu julus inda Rasulillah, kuna siku moja tulikuwa tumeketi mbele ya Rasuli sallallahu alaihi wasallama, idh ja'ahu rajulun min Bani Salama, akatokea mtu kutoka katika kabila la Bani Salama. Fakala ya Rasulullah, akasema e mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, hal bakia min birri abawayya shay'un ubarrihuma bihi ba'da mautihima. Akauliza Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kuna wema wowote ambao kwamba umebakia kwa wazazi wangu baada ya kuwa wao wametangulia mbele Allah? Je, kuna wema wote ambao kwamba anaweza kuwafanyia ama kuna mazuri yoyote ambao kwamba anaweza kuwafanyia wazazi wangu wawili ama mmoja wao baada ya kifo chao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam. Akasema bado mlango wa wema kwa wazazi wako bado upo. Mlango wa wazazi, mlango wa kheri wa wema wa charity kwa wazazi wako bado, mlango wa wema bado upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-salatu alaihima. Jambo la kwanza akamwambia as-salatu alaihima ni kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, kuwakumbuka wazazi ambao wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukainua mikono yako, rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. E Mwenyezi Mungu, nisamehe mimi na wasamehe wazazi wangu waliokuja mbele yako ya Allah kama walivyonilea ningali mtoto. Ukaombea dua, rabbi ghafirli wali walidayya Allahumma arhamhuma waskinahuma fil janna, ya Allah warahamu wazazi wangu na uwaingize janna kwa rahma yako. Ukawa unaombea dua hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu anapokea dua yao. Jambo la kwanza ndio hilo limebakia. Jambo la pili, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema wa inkadhu ahdihima min ba'dihima, ni kutekeleza zile pledges, ile ahadi alikuwa wametekeleza. Kwa mfano, mzazi alisema kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala, idha qaddara Allah alayya alhaya, il Allah subhanahu wa ta'ala akinikadiria niwe mzima, nitajenga kitu fulani kwa ajili ya wakfu ya Waislamu, nitajenga class moja, nitajenga msikiti, nitasimamisha aitamu, nitafanya kila hali. Na hayo mambo kao mmejua ama ameandika katika wasia wake, ni lazima mtekeleze wasia huo ambao kama mzazi atakuwa ameacha. Kwa hivyo yale ambayo kwamba atakuwa amehusia lazima tuyatekeleze kama uwezo huo upo wa kutekeleza. Jambo la tatu, Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema waikramu sadiqatihima, na kuwakirimu marafiki zao, marafiki wa mzazi. Baba alikuwa na marafiki wengi, alikuwa na friends wengi, alikuwa na jamaa zake wengi. Lazima wakija muwakaribishe, lazima akija wafeel kwamba baba ama mama bado yuko hai, wasio kwamba lau kama mjomba wako labda anakuja, mama yako mzazi ashatangulia mbele ya Allah, ukamwacha mjomba akarudi bila hata kunywa tama la maji, atasema lau kama dada yangu angekuwa hai singeenda njaa. Basi unapata nyinyi mliobaki nyinyi mnapata dhambi kwa sababu mmekataa kutekeleza wajibu ambao kwamba alikuwa anatekeleza wazazi wenu. Ndugu Islam, Uislamu ni dini ya malezi ambayo imekamilika. Hizo thawabu zinamwendea almarhum. Jambo la tatu akasema kwamba ni kuunga ujamaa, kuunga ujamaa ule damu, ile damu yenu. Si kwamba mnasema wewe mlikuwa mnakuja hapa kama baba marehemu yuko mzima, saizi kila mtu ajue shughuli zake, gharama ya maisha imeenda juu. La, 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 ule swilat rahmi, swilat Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba la yadkhulu aljanna qatir rahmi. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kwamba hataingia janna mwenye kukata ujamaa. Hawezi kuingia janna yule ambaye kwamba anayekataa ujamaa ama jamaa zake za damu. Ndugu Islam, hili jambo limekuwa ni jambo la kawaida, watu hawazingatii, watu hawatembeleani, watu hawajuliani hali. Wametupa jambo la muhimu sana, jambo la silat rahmi, kuunga ujamaa ni jambo kubwa sana katika misingi ya Uislamu. Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam akawa anaambia Sahaba huyu kwamba wema wa mzazi wako ama wazazi wako wawili bado waendelea. Fa an Ibn Umar radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala inna abarra albirra silat rahmi silat ahli wudda abihi, miongoni mwa wema ambao kwamba ni bora zaidi ni kule kuunga ujamaa wa upande wa baba sawa na upande wa mama. Ndugu Islam, hii ukoo unaendelea ukipotea, marafiki bado wanaendelea wakipotea, malezi yanapotea kwa sababu ya ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa dijitali wa sayansi na teknolojia inatoa watu katika misingi ule kupendana, mahaba haipo. Wathabata fi hadithi sahih fi Musnad Ahmad qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam inna Allah azza wa jalla la yarfa darajata lil abdi salih fil janna fayaqul ya rab anna li hadhi fayaqulu biistighfar waladaka lak. Siku ya Kiyama, ndugu Waislamu, siku ya Kiyama wazazi wetu waliotangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa sisi ambao tumebakia katika mgongo wa ardhi baada ya kujitangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tutaombea istighfar, tukaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila kipindi cha swala unaomba mikono yako, rabbi wafirli waliwalidayya. Baada ya adhana unamwombea mzazi wako, ukitembea unaombea mzazi wako, unamtolea sadaka, waleta chakula, wanafunzi wanakula, unajenga wakfu hospitali, wajali maslahi ya binadamu kwa ajili unasema Allahumma ausili ilaiha au ilaihima thawabu dhalik, e Mwenyezi Mungu, hizi thawabu malipo haya ya Rabbi uwe katika mizani ya hasanati ya wazazi wangu ambao ndio vipenzi vyangu ambao walinifanya nikawa katika dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Kiyama mzazi kama huyo atafufuka siku ya Kiyama, ana ujira mkubwa, ana mambo mengi. Atauliza, ya Allah, anna hadhihi, haya toka wapi ya Allah? Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia hiyo ni ujira wa istighfari ya watoto wako. Ndugu Waislamu, tuko na changamoto, tutakapoondoka katika dunia hatujaacha kizazi ambacho kitatukumbuka. Mtoto akashika mashaf akasoma suratul Fatiha, akasoma suratu Yasin, akasoma popote ma tayasara min alquran, akasema Allahumma ausili ilayya thawabu dhalik, ya Rabbi, thawabu hizi mpelekee mzazi wangu. Ndugu Waislamu, wazazi wametangulia mbele ya Allah, wanajiuliza huko waliko, jamani, hatukuacha mtu, hata dua hatupati lolote. Mbona tulipokufa mambo yetu yakaisha, hamna lolote ambao kwamba tunaliona. Watoto tuliacha wote ni walevi, watoto tuliacha wametoka katika njia ya mustaqim. Ya Allah, ndugu Waislamu, imekuwa ni mtihani mkubwa ndugu Waislamu. Mzazi wangu wako labda shatangulia mbele ya Allah, ukiuliza kwamba ni una kipindi cha muda gani kama hujamtilia babako dua, mtu atakwambia zaidi ya mwaka ama zaidi. Na dua sio lazima waite watu, ile baada ya swala, baada ya udhu, kila mahali unapokumbuka mtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaombea wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha mata al-insan, wa fi riwaya idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokufa amali zake zote hukatika, huwa ni mwisho wa amali zake. Kama ni swala zake zitasimamia pale ameachia, kama ni sadaka zake zitabakia pale, isipokuwa mambo matatu ambaye atabakia, ambaye itakuwa ni rasilimali ambaye itakuja kumfikia thawabu zake. Rasulu sallallahu alaihi wasallam akatuambia sadaqatun jaria, sadaka ya kuendelea, sadaka ya kuendelea. Ndugu Waislamu, bali insan ala nafsihi basira, kila mtu, kila mwanadamu ajijua. Kama unajua kizazi ulichonacho, kila ambao kwamba utaacha, kama mauti atakupata leo, kama utakiacha kwa mikono yao, hamna kheri watakayofanya.
Kheri mwenyewe, fanya kheri yako kabla hujatangulia mbele ya Allah, kwa sababu utakapotoa hizi hela kwa ajili, utakapofariki ama nitakapofariki nikaacha mali yangu, watoto wangu wakaichukua ambao si wema, basi ile mali wataifanyia israfu. Na hata kama mmoja atasema kwamba tumjengee baba kitu fulani ama wakfu fulani, mmoja atauliza, usishtuke, mmoja atauliza mbona hakufanya kama yuko hai? Kama angejua kwamba ni kheri angefanya kama bado kwa kheri, yuko mzima. Kama alijua kwamba ilikuwa ni kheri kufanya wakfu, angeifanya hilo kabla hajafariki. Haya ni yetu na hamna mtu, haya yote tunayashuhudia katika maboma mengi, ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam tuambia kwamba wawalad swali au mtoto mwema, mtoto mwema ambao umemwacha akawa anaomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, basi dua ile itakuja kufikia mzazi wake ambao kwamba atakuwa ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo la tatu, au ilmun yantafi bi, au elimu yenye manufaa, elimu ambayo utaiacha. Umeasisi madrasa au umejenga shule au umefaidisha katika mambo ya elimu ukaacha, itakuwa ni sadakatin jaria ambayo kwamba itakujia siku ambayo kwamba utataka msaada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwa kumalizia hadithi moja ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuambia, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Sa'ad bin Ubada radhiyallahu anhu tuwfiyat ummuhu wa huwa aibun anha faqala ya Rasul Allah inna ummi tuwfiyat wa huwa ghaibun anha ayanfa'u shay'un in tasaddaqtu bi anha qala na'am. Anauliza sahaba huyu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas kwamba mzazi wangu kafa na wakati akifa nilikuwa safarini sikuwepo. Je, kuna lolote ambalo kwamba anaweza kumfanyia na likamfikia thawabu zake? Rasulu sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, fanya jambo lote la kheri kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya manufaa ya mzazi wako. Ndugu Islam, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala na turudi katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili halitatokea bure ila kwa msingi ambao kwamba uliuacha. Ikiwa mtoto wako wakaa naye umemzaa, hajui kuswali, hajui kufunga, hajui lolote katika dini, ndugu Muislamu, husurani dunia wal akhira, utapata hasara ya dunia na utapata hasara ya akhira. Watoto ambao kwamba hawajui msingi wa la ilaha illallah, hawajui mafunzo ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ndio wala kwamba mwanasiasa anawatumia, ambieni kwamba nendeni mchome barabara, nendeni mpore majumba za watu, wanatoka kwa sababu wamelak malezi kamili ya Uislamu. Lakini lau kama mtoto ambao kwamba amepita katika msingi wa madrasa, ambaye ameelimishwa na mzazi wake, mzazi hajamuendekeza mwanawe akamwambia njia sawa ndiyo hii. Lakini leo wazazi wako wapi? Watoto wetu wa kike wanatoka, mzazi anatangulia kuingia kwa nyumba, mtoto wa kike ndiye anaingia saa 3. Anapoingia hamna anayemuuliza, hamna anayemuuliza. Mtoto ambao kwamba hana mume, msichana wangu, msichana wako kaingia saa 3 ndani ya usiku, humuuliza katoka wapi, umemwachilia hivyo. Je, hivyo afanye hivyo ungali hai? Je, utakapo uenda mbele ya haki atakuwa namna gani? Ndugu Waislamu, wazazi ambao wazee wetu ambao kwamba wako hapa watakwambia wakati wa kulelewa na wazazi wao, mzazi alipokuwa na kuangalia tu jicho tu inatosha kuwa ni signal umekosea. Lakini leo mtoto ukimwangalia anakuambia mbona waniangalia sana, mbona wanitazama sana, kwani kuna nini, nimekosa nini? Hayo ndiyo majibu ambayo yanatoka katika midomo ama vinywa vya watoto wetu kwa ajili ya kukosa mwelekeo au malezi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Quran azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum fastaghfirullah yaghfir lakum innahu.